Uwekezaji umeendelea kukusanya maoni ya wananchi kuhusu makadirio ya bajeti ya mwaka 2023 na mwaka 2024. Wakifika mbele ya kamati hiyo, kampuni ya mawasiliano ya Safaricom imeelezea kamati hiyo kuwa ongezeko la kiwango cha ushuru kinachopendekezwa huenda kikawalazimu kuongeza gharama ya huduma zake. Shadrack Kareria na taarifa hiyo.
But we thank you. You are very
Huku mjadala kuhusu makadirio ya bajeti ya mwaka 2023 na mwaka 2024 ikiendelea kutokota nchini.
We embrace automation, but we want it to be done in a systematic way that is going to benefit both the government and will also benefit taxpayers.
Kamati ya bunge kuhusu fedha imeanzisha mchakato wa kuwashirikisha umma katika mjadala huo. Kampuni ya Safaricom ikifika mbele ya kamati hiyo ilionya kuhusu ongezeko la gharama ya huduma zake iwapo ushuru utaongezeka kama inavyopendekezwa.
Looking at the M-Pesa money transfer services, what we're saying is that there's really no change in the substance of the transaction, and therefore we are requesting, in the spirit of ensuring that there's financial inclusion for our subscribers, only 81% of the Kenyan population has access to financial services. So we would request, on the basis of the 19 who are currently not banked or do not have access to any financial services, we retain the excise duty rate at 12% until such a time when everyone has been brought into the digital space.
And again, looking at the National Housing Development Fund levy contribution proposals. So this really is going to take a severe hit on take-home pay for employees, making Kenya an unattractive market for highly skilled labor, as many may opt to work in other countries.
Kampuni ya Safaricom sasa imelitaka bunge la kitaifa kufanyia marekebisho mapendekezo hayo, huku wakitaka kupunguzwa kwa ushuru katika ununuzi wa laini za simu. Washikadau hao pia wamelitaka bunge la kitaifa kufanya marekebisho katika bajeti hiyo ili kupunguza ushuru katika uagizaji wa simu nchini ili kuwawezesha Wakenya kununua simu kwa gharama ya chini.
When His Excellency the President launched the vision of an affordable device in Kenya, the dollar at the time was trading at around 100 shillings. We are right now at 130 or more, actually 135. Now, if we were to still work towards the vision of a $50 phone, which would be the equivalent, then we would need to address at import duty, would need to address excise duty and output VAT. With that, I'll be able to save about 4,000 shillings and bring the cost from about 11,200 to be precise to about 7,100 shillings.
Kati ya mapendekezo mengine yaliyotolewa katika kikao hicho ni ikiwemo kupunguzwa kwa ushuru katika vipodozi pamoja na ununuzi wa bidhaa na chakula.
On chemotherapy. And this is a teacher who's lost her hair and therefore needs to buy wigs for the purposes of going to school and all that. So I'm asking Parliament to consider whether punishing people who have to wear wigs because of their medical conditions is just.
Shadrack Kareria, Look Up TV.